Wanawake waanzilishi wa kutetea usawa wa kijinsia humu nchini wakiongozwa na Eunice Kiereini, Beth Mugo na Zipporah Kitonyi wameunga mkono tiketi ya urais ya Raila Odinga na Martha Karua katika uchaguzi mkuu ujao. Wanawake hawa wamesema kuwa huu ni wakati wa kihistoria kwa wanawake na kuwataka wajitokeze kwa wingi na kumpigia kura Raila Odinga.
Kumbukumbu za uchaguzi wa mwaka 2002 ziliibuliwa hapa. Wanawake walioanzisha safari ya kupigania usawa wa kijinsia wakikongamana kuweka mikakati ya kupiga jeki azma ya Raila Odinga na Martha Karua kuelekea Ikulu.
From Nairobi to Beijing, it was because we wanted to be empowered.
There is no sleep. There is no wasting time. We will tell you many stories when we have the seat on the 9th of August.
And as women, we have a duty. Let us bring all women on board to make sure we deliver our next deputy president and our future president of the Republic of Kenya.
Standing firmly on the Kenya political stage of 2022, qualified, confident, stoic, dignified, and unbwogable.
It's Genesis 11:6, and it says, "Behold, the people are now one, and nothing shall stop them. Behold, the women are now one, and nothing shall stop us."
Martha Karua, if you know the prayers that are being said for you today in Kenya, you would be flattered.
But I would pledge today, Martha, to gather as many of my intelligent, influential, deeply committed vanilla-colored sisters to vote for you.
Happy birthday, dear Beth.
Seneta maalum Beth Mugo akimtaja kinara wa Azimio Raila Odinga kama shujaa wa kutetea haki za wanawake.
Is the one who seconded the affirmative action motion, which I moved. So he was strong enough to support us then. So let us support this team fully.
She has every right to be celebrated by all of us who are here.
Let me thank Raila Odinga for choosing Karua, because men, they are very afraid of strong women. Martha Karua is not a flower girl.
Karua akisema kwamba msisimuko unaoonekana sasa katika ulingo wa siasa ni kutokana na kwamba kuna dalili ya Kenya kupata mwanamke wa kwanza kama naibu rais.
The nomination for the deputy is by a leading candidate. We can almost feel it. We can almost touch it. That's where the excitement is. I keep praying that in this one, I am going to be a good deputy, not a co-president, a deputy. And if it's God's will, the day of presidency will come. Hata hii sikuiona, ilinikuta tu nikikatalia Kirinyaga.
Karua akiwahimiza wanawake kuungana na Wakenya wengine kupigia Azimio kura ili kujikomboa.
This time we must. May the words this time be on everybody's lips, because we are facing a moment that we need to all actively do something to get our nation to the path that we want it to go. A misstep at this time may cost us decades, if not a century.
Karua akiwahimiza kutumia siku 27 zilizosalia kabla ya uchaguzi mkuu kufanya kampeni za nyumba hadi nyumba ili kuhakikishia muungano wa Azimio One Kenya ushindi katika raundi ya kwanza ya uchaguzi.
Umebarikiwa, I see.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.